Carpet.
Tuko na brother mwingine hapa. Huyu bwana ni jamaa yangu sana kitambo. Kama director, kama unamuona vizuri, tulishawahi kufanya naye interview miezi kadhaa hapo nyuma, na tulikutana Rock City Mwanza wakati tuna ziara yetu kule Mwanza, tulikutana na Dr. XOLLY. Dr. XOLLY, mambo vipi?
Ya, mzuka sana mwana.
Harakati zinasemaje?
Mungu hana noma.
Mzee wa kita kita.
Kitaeleweka tu.
Na kimeeleweka, nimekuona leo tena huko. Mambo yanasemaje ndugu yangu?
Fresh sana mwana.
Ni miezi kadhaa hatujaonana. Harakati zinaendaje?
Mungu anabariki na harakati zinasonga pia ya.
Project bado tunazisukuma.
Ndo maisha yetu. Kwa hiyo tunaishi kwenye maisha yale ambayo ndo tulionayo yani. Project kama kawaida. Bila project maisha hamna. Yeah.
Okay, leo bwana tumekuja kwa dada yetu. Ni dada yetu tunasema naye ni kutoka kule kule kanda yetu. Leo amefanya kitu chake kikubwa sana. Tuseme ni kama anaianza safari yake. Alitoa ngoma ya kwanza, leo ni ya pili, anazindua video yake. Una kipi cha kumwambia? Sijui ni dada yako, sijui ni mdogo wako, wewe utatuambia leo.
Ndugu, haijalishi ni dada au ni kaka na vitu vingine, lakini kwa sababu tunafanya kitu kimoja, mi mwenyewe anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo napenda kutoa sapoti kwa sababu ni mmoja kati ya ambaye napenda kusapotiwa pia. Kwa hiyo cha kumwambia tu ni kwamba sijajua ameanza lini, lakini mimi nimekutana naye kwenye safari. Umeelewa? Sikujua yeye kapandia wapi. Nimekutana naye kwenye safari, kwa hiyo tumejoin, tuko wote na sikuwa na sababu ya kutokufika kwenye jambo lake. Umeelewa eh? Kwa hiyo nimefika, nimekuwa na nguvu ya kufika, nimefika. Limenifikia, imebidi nilipokee na kurejea. Yeah, man.
The red carpet.